The playlist.
Hiyo ni dakika ya pili sekunde ya 13.
All right.
Dakika ya pili hiyo hiyo sekunde ya 25 unaendelea mbele unasema machungu yetu furaha yao.
Yeah.
Kwani yeah, kwao sherehe.
Kwao sherehe.
Ndio hii ile kwamba labda kuna wana ambao wanapenda hizo wapitie machungu afu kwao ndo kitu kinachowafurahisha.
Yeah, kuna labda kwa mfano umeongelea labda mi nimepoteza, angalia,
Mm.
nimepoteza page ya Facebook, nimepoteza page ya Instagram, au sio?
Mhm. Instagram? Yeah.
Nimefutiwa video YouTube, au sio?
Yeah.
Na lakini pia hata video yangu ya Pepa kuna vitu imefanyiwa.
Mhm.
Mi sio mtu tu wa kukaa kuongea au kutweet kuongea ongea sometimes, kwa sababu ni vitu ambavyo havisaidii.
Mhm.
As long as napata nafasi kama hii, tayari mi wimbo wangu ukipigwa hapo unasikilizwa na watu wengi.
Mm.
Mi siwezi kuja kukaa hapa kublame eti kwamba oh, nyimbo yangu labda YouTube kwa sababu kuna siku nimeamka baada ya siku mbili kupost kuweka video niliweka pasipo, nilitumia tu, niliforward kwenye watu wangu wa WhatsApp ambao nao, kwa aliye show love labda kwenye Instagram, kwenye Twitter namshukuru au vipi, kwa sababu Instagram sikuwepo, Facebook sipo.
Yeah. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Nategemea Twitter na unafahamu Twitter, au sio bana, kwamba kwa fan base kubwa ambayo iko Instagram ni chache sana ambayo iko Twitter, au sio?
Mm. Mhm.
Na hiyo ilikuwa platform ambayo mimi na watu zaidi ya milioni 1.400 ambao walikuwa wana support kazi zangu, hata show zangu ambazo naandaa mwenyewe nilikuwa natumia kule, au sio?
Yeah. Una post huko. Yeah. Yeah.
Lakini ni mtu ameamua tu kwenda kuchukua page.
Mhm.
Juzi nilikuwa naongea na jamaa mmoja mtaalamu wa mambo haya ya YouTube.
Mhm.
Niliongea naye akaniambia bana, kuna vitu video yako inafanyiwa, kwa sababu baada ya siku mbili kupost, kuamka siku ya tatu mchana ikawa inaonekana haina numbers ya watu wote ambao waliingia, yeah, haina namba ya watu wote ambao waliingia kucheki video yangu.
Views. Mm. Mhm. Mhm.
Then poa, kwa sababu si kitu cha kublame, kwa sababu hata leo hii poa, kuna watu ambao wanafaidika maybe kwa kupata pesa kutokana na views na nini, watu wanaangaliwa na nini, lakini kuna watu ambao game yao inabidi tu sasa una address na kwa pesa ndogo ambao unapata, lakini unatumia platform hiyo hiyo, labda unaweza ukaitwa kwenye deal kubwa ukafanya na ukaandaa deal zako kama ilivyo kawaida, au sio bana?
Mhm. Mhm. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu vingi vinakuwa vinaendelea hapo katikati, lakini sometimes yeah, nimegundua na hata hii nimesema tu kwa sababu unajua sipendi zile, unajua kuna ile unaweza ukasema ikaonekana anatafuta stunt nini, labda watu watazame kazi yake au vipi au vipi.
Mm. Uligundua hilo tatizo. Sympathy labda na nini eh? Mm.
Lakini for what I've been through bro, namshukuru Mungu tu, I'm still standing strong na nafanya vitu vyangu kama kawaida, lakini sidhani kama kwa mtu yeyote angeweza kusimama strong, au sio?
Yeah. Wewe unadhani kwa nini hiyo ipo?
Na
Sorry na interrupt hapo.
you never know, you never know.
Ndio hii ambayo unasema hapa machungu yetu furaha yao, kwani kwao inakuwa ni sherehe.
Yeah, kwa sababu kuna watu nafikiri lazima kuna watu wanafurahi kuona hizi issue.
Mm.
Mi ni rapper natoka Mbeya, au sio?
Mhm.
Sina stunt kama labda wengine na nini. Mi niko naishi maisha yangu since day one, au vipi?
Mhm.
Siendekezi vitu ambavyo watu wanahisi kwamba ukifanya you will be there, you will be on top or what.
Mhm.
Mi nafanya vitu vyangu ambavyo naamini mwenyewe, always low key, au vipi bana?
Mhm. Mhm.
Na niliweza kufikisha hao watu ambao kuna watu wengine wanaweza wakafikisha kwa kununua hao watu au kwa kufanya mitikasi ambayo watu wataenda kushuhudia kule kuna nini, au sio?
Mhm. Mhm.
Lakini niliweza kufikisha watu 1,400,000 kutokana na game yangu, au sio? Na struggle ambazo nafanya na kazi zangu ambazo nafanya.
Mhm. Coke Studio kaenda hizo.
For real.
Mhm.
Yeah.
So far kuondokewa kwa akaunti yako ya Instagram kumekwamisha vitu vingi, even kwenye promo ya Pepa, lakini pia kwenye show ambazo umekuwa ukiziandaa kila mwaka za hizo business.
Yeah, for real, kwa sababu ni mtandao ambao ukiangalia kiukweli ni watu wengi umetake over kama kwa nchi yetu hii Tanzania, watu wengi, mi hadi babangu, mamangu wako Instagram, au sio?
Oh yeah.
Na walikuwa wamenifollow pia, au vipi? Na kompyuta ambayo inaonekana imehaka akaunti yangu inaonekana iko maeneo ya Goba da, au sio?
Mm. Mm.
Kwa sababu tuliwapigia watu wa Yahoo, au vipi?
Mm. Mm.
Inaonekana iko da, iko nani? Ni mtu ambaye anajua, ni mtu ambaye anatuma pesa kwa watu, anatuma message kwa watu, anataka pesa, anataka dola 6,000, milioni 13.
Ili akaunti iweze kurudi eh.
Yeah.
Mm.
Anataka milioni 13 ili aweze kurudisha account.
Mhm.
Milioni 13 si bora mimi nitafute nikaekeze hata kwenye kilimo kwa sababu ya Instagram, au sio?
Mm.
As long as nitapata nafasi kuja kwenye playlist, kwenye radio nyingine kufanya shows, kwa sababu tulianza hivi, au sio?
Mm.
So yeah, tume back to the basics, yeah, for real.
Yeah, man. Back to the basics. Back to the basics, yeah.
Yeah.
Plans za kufungua akaunti nyingine hamna?
As long as nitapresent kitu kizuri, kwa saizi sifikiri kufungua account yoyote.
Mm.
Na kuna mchizi anatumia jina langu Instagram, sio mimi yule.
Oh yeah.
Na
Okay.
Yeah.
tushamwambia aachane na ile mitikasi.
Kwa sababu pia tena ilivyokuwa wameihack jina ambalo la kwako sasa wewe tena limetumika tena. Kwa hiyo wewe meaning huwezi.
Kwa sababu yule alifuta.
Oh yeah.
Yeah, kwa sababu yule jamaa alihaka account yangu alifuta jina.
Ambapo wewe sasa huwezi tena kufungua kwa sababu tena hilo jina mtu mwingine anatumia.
Yeah, yule mtu au nifungue niongeze kitu mbele na nini na nini. Lakini tumempa taarifa yule jamaa.
Ambo. Mhm.
Na asione kwamba hawezi kushikwa, au sio?
Mhm. Mhm.
Kwa sababu Mwisho wa siku anaweza kafanya kitu ambacho kinaweza kikanicost mimi na familia yangu.
Yeah.
Yeah, that's true.
Yeah, kwa hiyo yule sio mimi, sina account yoyote Instagram, Facebook kwa saizi na account Twitter tu.
Oh yeah. Oh yeah.
Okay.
Yeah.
Ukisikiliza ngoma zako karibu nyingi zinahusisha sana hizo, lazima zitataja Mbeya, yes ni home city. Itahusisha wazazi, baba na mama. Itahusisha lifestyle ya Izzo kwenye reality.
Yeah.
Ukisikiliza Umeniweza, kuna ile pale mtoto yuko comfortable na kwangu. Yes, hivyo.
Yeah.
Kitu gani kinafanya Izzo amekuwa anahusisha almost upande fulani wa maisha yake kwenye ngoma zake? Ni inspiration?
Yeah, kwa sababu we live in that life, yani hakuna aibu yoyote.
Oh yeah.
Unaonaje aibu ya kwenu? Yani unaonaje aibu ya kusema kitu ambacho labda umezaliwa kwenu hamna TV? Unaonaje kusema kwamba hamna TV?
Ndo inarudi pale kwenye kufake.
Yeah, unaendaje kwenu unafikia hotelini?
Wana wanafanya hivyo.
Au sio? Kwamba unaogopa kuwapeleka watu nyumbani? That's fake. Au sio? Kwa hiyo
Some people do that.
kwa hiyo sioni hatari. Leo hii hata nikisema kwamba kwetu tunaishi kwenye bangalo na nini, lakini sio kweli, namjenga nani? Au sio?
Okay.
Kwa hiyo mi maisha yangu ya kawaida tu.
I feel that. So powerful, man.
Yeah, for real.
I like that.
Sioni sababu ya kukaa kwa sababu nimekuja na shati zuri na tai na miwani nini. Au sio? Hii ni sanaa tu, kwamba hii ni picha, yani huyu ni Izzo, ni tofauti na Ima ambaye utamkuta zake na washikaji zake Sinza.
I like that, man. So powerful, man.
Au sio?
Nice.
Yeah, kwa hiyo it is what it is, man.
Damn. Yeah, man. You got to live your life, huh?
Kabisa.
Yeah, for real.
Again, hapo unaendelea unasema back to the bees mazee, acha ukweli ubaki ukweli, acha leo tuongee.
Yeah.
Ukweli unakuweka huru kiasi gani? The way ambavyo unaenda katika ngoma, una record, unaelezea ukweli, unakuweka huru kiasi gani?
Kwa sababu anasema unapokaa na dukuduku pia si mbaya. Ni kitu kibaya, ni kitu kibaya kukaa na dukuduku, mtu kakukosea huwezi kusema, au kuna vitu unaona vinaendelea huwezi kusema na nini.
Ni mbaya. Yeah. Yeah.
Ile kama una kitu unakikipa hapa, wanasema kiafya si nzuri.
Yeah.
Au sio? Na hata mimi na wadogo zangu, au sio? Na watoto au vipi, huwezi jua baadaye unaweza kaja kuwa ma artist na nini. Si hatukai hapa forever. Unaweza kuna kufa na nini, au sio? End of the day ni kwamba watu wanajifunza nini kupitia uwepo wako ulipokuwepo, au sio? Leo hii kama upo na kaka muoga, dogo utakuwaje jasiri, au sio? As long as umtukani mtu, umfedheshi mtu, haumlalamiki fulani kwamba kasababisha.
Yeah.
You talking about what's going on.
Unatetea haki yako, maslahi yako.
Yeah, what's going on? Hii ndio reality, au sio?
Tupac anasema, is it a crime to fight for what is mine?
Ushaelewa?
Yeah.
Yeah, kwa sababu kwa nini inaonekanaga iko sawa leo hii nikija kusema labda let's say unazungumzia labda politics na maisha yetu magumu, kwa nini inaonekana iko sawa sana? Kwa nini ikionekana kwamba hii issue imeinvolve kuna wasanii, kuna this and this, au sio? Na ni kweli vitu, kwa nini hivi vitu watu wanajua lakini bado vinaendelea kuwa kimya, au sio?
Wewe unadhani kwa nini? Labda wengine wanaona ni kama kusaliti au kufanyaje,
Hauwezi ukasaliti, unasaliti vipi ummention mtu? Ni nani anafanya hivyo?
au unadhani ndo kuact na unafiki labda?
Sasa hiyo labda inaonekana, labda unajua kwa mtu anayeonekana anasaliti au anaogopa, anajua kabisa labda anamsema fulani. Lakini mimi nipo, mimi nimefanya muziki, au sio?
Kwa hiyo sio real, eh. Una facts.
Nafahamu raha na machungu ambayo nimepitia. Na mimi sijamaliza kurasa za kuongea chochote ambacho nimeongea. Kuna watu wanaweza wakawa na kurasa kibao. Wakina Sugu washaongeaga kwenye ngoma zao, au sio? Wakina Profesa washaongea kwenye ngoma zao. Hiki ni kitu ambacho kwa macho yangu mimi nimeona, na nimeona ni kitu si mbaya ukikileta watu wakasikia.
Yeah. Yeah, hip hop.
So kwenye paper ni kwamba tumeeleza matatizo, lakini mwisho wa siku matatizo tu address yote tutayasolve tukishapata mpunga.
Oh yeah.
Yeah, it's all about paper.
Na mwisho wa siku pia kushape industry na sio kulaumu mtu, watu or something like that.
Sio kulaumu mtu wala. Yeah, for real.
Shape the industry.
Yeah.
Kuipa industry direction. Hip hop, it's all about realness, kuwa real and stuff like that. As much as kuna issues zipo katika game, unaziaddress katika ngoma zako. Kuna watu wote wale ambao unawaconfront, unawafuata, unawachana direct, au wengine hata kwa njia ya mawasiliano tu ya kawaida.
Mimi sichani mtu wala sina mziki huo wa kusemana semana. Yeah.
Kuaddress issues. Kama hapo umesema kwamba kuwa na dukuduku sio kitu kizuri. Mtu akiwa na kitu unamueleza.
Yeah, mi mtu akinikosea kama lazima, yeah, tunaongea.
Unaenda front? Oh yeah.
Yeah, tunaongea. Au sio? Yeah, maisha yako hivyo tunaongea. Hata Dupi ni mshikaji wangu kwa mfano, nani sometime kama kuna kitu kakosea na nilimwambia labda hivi na hivi na hivi, naambia yo maniga Dupi, hii sio sahihi mzee.
Oh yeah.
Tufanye hivi. Kwa hiyo anaelewa, au sio?
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo mimi sina shida.
Me? Yeah.
I'll pick Cassper Nyovest katika mfano wangu.
Yeah.
Cassper Nyovest ni moja kati ya marapa wakali sasa hivi Afrika, inaaminika hivyo, na of course hiyo inaonekana kutokana na vitu ambavyo amevifanya.
Yeah. Yeah.
Cassper Nyovest alianza kujaza kumbi mbalimbali South Africa, ile Fill Up the Dome watu 20,000, akatoka The Dome akaenda Orlando watu 40,000, akatoka akaenda FNB watu 60,000 na kitu, akatoka hapo akaenda Moses Mabhida au Madiba, something like that, kule Durban, akashinda sana hiyo, akaja kuwa msanii wa mwisho kabla ya Jay-Z na Beyonce kuperform South Africa.
Yeah. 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 Yeah.
And damn, that's sick yo.
Yeah.
Na hiyo yote ni kwa sababu tu Cassper hakutaka labda wadau na watu wengine na nini waje wafanye vitu kwa ajili yake. Yeye alikuja na movement yake mwenyewe, anafanya ile fill up, anaenda anajaza zile kumbi and stuff like that. Hizo umekuwa unafanya hiyo kizazi sana Mbeya kila mwaka, though last year ikutokea.
Yeah. Yeah.
Unadhani pia it's high time kwa wasanii kuanza kufanya vitu kama hivyo? Tumeona pia mtu kama Wizkid pia amefanya hivyo kwa wasanii wa nje. Tukija hapa Bongo pia wapo wasanii ambao wanafanya.
Yeah.
Davido naye ameenda amefanya, na hapa ndani pia wapo wasanii ambao wanafanya.
Yeah.
Unadhani sasa it's high time pia kwa wasanii kuanza kutengeneza mazingira kama hayo ya shows na vitu vya namna hiyo?
Yeah, ni kitu ambacho inatakiwa. Hiyo kwanza inaonyesha ukuaji, au sio, na namna gani ambavyo unaielewa hii biashara, au sio? Kwa hiyo mimi sioni kama kuna ugumu wowote, ni vitu ambavyo wasanii inabidi kufanya, au sio bana? Na inawezekana kwa sababu tayari watu washakuwa na uelewa mkubwa sana kuhusu muziki. Tunaona namna gani idadi ya watu inaongezeka kwenye kusupport muziki.
Yeah.
Sema kuna vitu ambavyo vinakwamisha sasa kwa taifa letu, kwa mfano infrastructures hizi, kumbi za kufanyia, au sio? Sometimes kwenye viwanja saizi kidogo kumekuwa kuna changamoto. Maana show ya uwanjani it means watu watajadi kwenye pitch, au sio? Watu wataharibu uwanja na nini. Hizo ni vitu ambavyo tumeona kuna complication hizo nyingi. Kwa mfano hata mimi Mbeya sikufanya kwa sababu venue, hakuna venue, au sio? Venue ambayo ipo ni venue ambayo tunafanyaga kila siku. Kwa hiyo ili kuonyesha ukuaji, kwa sababu sio mimi siamini kwamba Mbeya hata navyoendaga nafanya kiingilio 10,000, watu wangu wote wana uwezo wa kuingia kwa shilingi 10,000. Na watu wangu wengi ambao wananisupport hawana huo uwezo, wanaweza kaingia kwa shilingi 5,000, 3,000, au sio? Wale siwafikii. 10,000 ni hela nyingi kwa mkoa kama wa Mbeya, jiji kama la Mbeya, kwa sababu mimi najua nimetoka pale, nafahamu rotation ya pesa pale, au vipi? Na hasa ukiangalia kwa kipindi hichi saizi financially kidogo mambo yamekuwa magumu kidogo. Kwa hiyo nimesimama kwa sababu tu za kibiashara, kwa sababu kila siku unakuwa una stack pale, alafu pia watu wako ambao unaamini kabisa wanakusupport big time hawana nafasi ya kuja kufikia kutokana na kiingilio kuwa juu. Na season ambazo nafanya ni Christmas pamoja na Pasaka, ni season za mvua. Umeshaelewa? Season ya mvua huwezi kufanya show nje. Ukiangalia ukumbi wa ndani, hakuna ukumbi wa ndani ambao unaweza kufanya. Kumbi za ndani ambazo zipo mwisho saa 6 kisheria.
Damn.
Hatuwezi kufanya mpaka saa 8, saa 10. Na unafahamu ukumbi ambao hujajengwa kama disco au sehemu ya nani inakuwa ni hall tu, ushaelewa? Kwa hiyo hapo pia unaweza ukaenda unakuta kuna mahall mengi yanajengwa si kitaalamu, unaweza ukaweka pale kunakuwa na mwangwi nini, kwa hiyo kunakuwa kuna macost mengi ambayo end of the day unaona bora utulie kidogo. Lakini mi kwa watu wote ambao wanafanya kazi zao nawapa big up, au sio bana? Big up sana, tunaona hayo ndo maendeleo ambayo yanatakiwa kusemekana, au sio bana?
Yeah.
Yeah, kwa sababu inaonekana kuna ukuaji.
Kizazi sana.
Yeah.
So hizo fanya kama una bless ngoma, kama una chochote cha mwisho unataka kushare kwa fans.
Bana, kwa mara ya kwanza au ndio inasikika, imeshalia, au sio?
Imeshalia sana. Yeah man. Hii
Kwa mara nyingine tena.
ni kui bless, kuibariki.
Yeah, kwa mara nyingine tena unakwenda kusikiliza track yangu mpya inaitwa Paper, nimefanya na Gosby production ya Dupi.
Kuinani tumeshainani.
Amepiga beat na kumix, lakini Master J amefanya mastering. Namshukuru sana boss, au sio?
Yeah, NJ.
Kwa mara ya kwanza unasikiliza video iko YouTube pia, amedirect director Alfani, au vipi bana? It's a black and white bro, au sio?
Yeah.
So enjoy. Nashukuru kwa love and support. Till next time, it's your boy Business representing Mbeya City to the fullest.
You already know. Guys, we're signing out.
Yeah.
It was real. Tumepiga mastori kibao na Izzo B. You already know, mimi the MVP, half man of amazing Lil Ommy. Nilikuwa niko na Army Girl, DJ D slash 1 and 2s, Pizzo kwenye kamera.
The playlist.